فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swala nyingine muulizaji anasema, tumeona katika maziko mengi baada ya kumzika maiti hutiwa maji juu ya kaburi, au siku yoyote inapofanywa ziara ya lile kaburi. Je, ni sunna, inajuzu au ni bid'a? Je, yale maji humfikia yule maiti na kumneemesha? Jawabu ni kwamba wenye ilmu wanasema zimekuja hadithi au riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo hili linatakiwa lifanywe wakati maiti ameshazikwa, kaburi lake limwagiwe maji. Zimekuja riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomzika mwanawe Ibrahim, basi alimwagilia maji kaburi lake, na vile vile kaburi lake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam lilimwagiliwa maji, na alitilia maji ni Bilal radhiyallahu anhu. Kwa hivyo riwaya zipo kuhusiana na jambo hili. Baadhi ya wenye ilmu wamezidhoofisha, lakini wengine wamesema kwamba riwaya zipo nyingi ambazo ukizijumuisha zinakuwa ni hujja, yani zinapeana nguvu baina yake, na kwa hivyo zinakuwa ni hujja. Na hivi ndivyo alivyosema Sheikh wetu Al-Allama Al-Qanubi hafidhahullahu wa raahu. Kwa hivyo hili limekuwa ni jambo la sunna, kwa maana akishazikwa maiti akafukiwa kaburi lake, basi humwagiwa maji lile kaburi kuanzia yani kichwani mpaka miguuni, kwa maana lote linaenezwa maji. Lakini nini hikma ya kufanya hivi? Kwa kweli baadhi ya watu husema kwamba yale maji yanakwenda mpaka kunako sikio lake, na kwa hivyo wanayatia mengi zaidi upande wa kichwani, na wanasema yakifika kule ndio ataamka kwa ajili ya kuulizwa hayo masuala anayoulizwa mtu ndani ya kaburi lake na wale malaika wawili. Lakini kwa kweli hilo si sahihi, halina dalili yoyote. Na bali kuna watu husema kwamba unapokwenda kumtilia maji kaburi lake mwanamke ambaye mume wake ameoa mke mwingine baada yake, basi una uzima ule wivu wake. Vile vile haya kwa kweli ni mambo yanayosemwa na watu bila ya dalili yoyote. Kwa hivyo hayakusahi hayo yanayosemwa, lakini hikma yake kama wanavyosema wenye ilmu ni kufanya ule udongo ushikane, kwa sababu kaburi linapofukiwa basi bila shaka hasa hasa ukiwa ni mchanga utakuwa unaweza ukaporomoka, unaweza ukatawanyika, pengine kipita mvua unaweza ukaondoka haraka, kaburi likafukuka. Kwa hivyo hikma yake ni kufanya ule udongo ushikane ili lile kaburi lisifukuke. Bali katika baadhi ya nchi hata kuna wanyama ambao wanaweza kufukua kaburi wakaenda wakamla maiti. Wapo wanyama ambao wanafukua na kula mizoga, kwa hivyo wanaweza kwenda kumla maiti, na kwa ajili hiyo inatakiwa limwagiliwe maji ili udongo ushikane, isiwe ni wepesi kulifukua au kufukuka wenyewe kwa ajili ya kwa mvua au mfano wake. Kwa hivyo hiyo ndio hikma, na kwa ajili ya kuwa limefanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi linatakiwa lifanywe kama ni sunna ya kumzika maiti. Wallahu a'lam.